Na mtazamaji, kwa miaka mingi Wakenya wengi katika kanda ya pwani wameishi kama maskwota katika nchi yao. Wengi hawajui wanaishi vipi na kwa nini, na vilio vyao ni vingi sana.
Kwamba suala la ardhi ni suala kuu miongoni mwa wanachama wa vuguvugu la Mombasa Republican Council MRC, si siri tena. Suala hili halikuanza hivi majuzi, bali historia inabainisha kuwa utata huo ulianza mwaka 1887 pale kiongozi wa Oman Said Said alipokodisha maili 10 za ukanda wa pwani kwa kampuni ya Imperial British East Africa, na hivyo basi kuwafanya wenyeji kuwa maskuota katika ardhi yao wenyewe. Mwaka 1895 makubaliano baina ya Sultan wa Zanzibar Said Hamed bin Thuwaini, Malkia Victoria na serikali ya Uingereza wakati huo yalitiwa saini ili kuona kuwa kisiwa cha Mombasa kingesalia chini ya himaya ya serikali ya Uingereza na kwamba serikali ya Uingereza ingesimamia shughuli za kisiasa na kibiashara katika kisiwa cha Mombasa. Na huo ukawa mtindo. Mwaka 1962, muda tu kabla ya Kenya kujinyakulia uhuru, mazungumzo yakaibuka kuhusu iwapo au la makubaliano ya mwaka 1895 yaondolewe. Ripoti ikatolewa na maafikio kuwa kwamba ukanda wa pwani haukuwa umeafikia kiwango cha kujikuza kiuchumi na kuwa bandari ya Mombasa ilikuwa muhimu sana kwa taifa la Kenya na ukanda wa Afrika Mashariki. Kutokana na hilo, ikapendekezwa kuwa Sultan wa Zanzibar apewe fidia na kisha eneo hilo kufanywa kuwa sehemu ya taifa la Kenya. Sultan alihakikishiwa pia kwamba mahakama za Kiislamu zingetambuliwa nchini na hapo akakubali yaliyopendekezwa. Mwaka 1963 mazungumzo ya Lancaster baina ya serikali ya Kenya na serikali ya Uingereza yakazalisha maafikio yaliyofutilia mbali uwezekano wa ukanda wa pwani kutaka kujitenga licha wito wa vuguvugu la Mwambao United Front kutaka kujitenga na kisha kuwa sehemu ya Zanzibar. Baada ya kujifahamisha haya, najua mtazamaji unajiuliza, je, MRC wanahusiana vipi na niliyoyasema? Wanadai kuwa na stakabadhi za mwaka 1963 zilizonakili kuwa kulikuwa na makubaliano mengine wakati huo na yaliyotiwa saini na hayati Mzee Jomo Kenyatta wakati huo akiwa makamu wa rais wa taifa na Mohamed Shamte wa Zanzibar. Kulingana nao, kulikuwa na makubaliano ya kukodisha ukanda wa pwani kwa miaka 50, muda unatarajiwa kufikia kikomo mwaka 2013. Wanavyoelewa ni kuwa serikali ya Kenya inapaswa kurejesha ardhi hiyo mikononi mwa watu halisia, lakini ukweli ni kuwa hilo si kweli. Wito wa kujitenga ulifutiliwa mbali mwaka 1963. Kwa mujibu wa katiba, kifungu cha kwanza sehemu ya 5 na 6 kinasema kuwa kwa yeyote kujaribu kubadili mipaka ya Kenya ni kinyume cha sheria. Maana kwamba haja ya MRC kutenganisha mkoa wa Pwani kutoka Kenya ni kinyume na katiba, kwani kulingana na kipengee cha 3 sehemu ya 2 cha katiba ni kinyume na sheria kwa yeyote kujaribu kujitenga na kubuni serikali isiyoambatana na katiba. Zubeida Koome, KTN Leo.
Na baada ya kisa hicho, mtazamaji, hebu tuwafahamu wageni wetu siku ya leo ambao watanisaidia kuweza kuchanganua mdahalo mzima huu wa siasa za kujitenga. Mwisho kabisa kule ni Babu wa Kasiaka ambaye ni mshauri nasaha, atakuwa anachonga na kutuelezea namna gani kujitenga kisaikolojia, kubaki pamoja kisaikolojia kunaathiri vipi Mkenya wewe na mimi. Katikati kabisa ni Mheshimiwa Ken Chonga almaarufu Apewe kutoka kaunti ya Kilifi, haswa eneo bunge la Kilifi South. Karibu sana mheshimiwa.
Asante Lefty.
Alafu katikati hapa yangu na mheshimiwa ni Susan Gitau ambaye ni mshauri nasaha, vile vile pia naye atakuwa anarusha mawili matatu kuhusiana na hali ilivyo hii ya kujitenga na kisaikolojia inaathiri vipi wa Kenya. Karibuni sana.
Nashukuru.
Naam, tuanze na mheshimiwa, mbona pwani ijitenge?
Lofty, historia ya pwani iko na hisia ambazo kwamba kufika mahali ambapo tumefika hawana budi waitishe kujitenga. Ukweli wa mambo ni kwamba pwani imebarikiwa, iko na ufuo mkubwa msafi wa bahari, iko na mandhari safi, ni mahali ambapo watu wamekuwa wamependa amani na ni watu wastaarabu na ni watu ambao kwamba huwa mara nyingi wanapenda wenzao.
Lakini wapo kwamba wakiona kwa haki yao haiji kisawa, basi hawana budi kutafuta mwelekeo ambao kwamba utawasaidia. Wewe na mimi tunaufahamu vizuri kwamba historia ya mambo ya pwani, pwani haikutawaliwa na mkoloni. Pwani ilitawaliwa na Sultan wa Zanzibar. Na wakati Kenya ilipokuwa inapata uhuru, kuna mikataba kama vile ilivyotangulia iliyoandikwa baina ya Sultan wa Zanzibar na Malkia wa Uingereza. Hivyo basi Kenya ilikuwa imepewa tu nafasi ya kuchukua mwambao wa pwani, 10 miles coastal strip, kama caretaker. Kisha kwa sababu ya makubaliano ikawa kwamba wataungana, itakuwa taifa moja ambalo linaitwa Kenya. Hivyo basi mpwani amekuwa akitarajia kwamba haki itatendeka kwa kila mtu. Iwapo kwamba kuna sehemu fulani ya nchi hii ambayo kwamba itaangaliwa kwamba ni bora kushinda pwani, basi hawana budi warudi kule walikotoka. Na kuna sababu mbili mwafaka ukiziangalia ulimwengu mzima, East Timor kama ulivyosema, Eritrea kama ulivyosema, South Sudan. Sababu kubwa ya watu kutaka kujitenga, kwanza ni ugawanyaji wa rasilimali, na pili ni ule uwiano, marginalization na national resources vile ambazo kwa zinagawanywa. Na mpwani ako na tetesi sana.
Naam.
Ndugu yangu Lofty, kama hujui, 80% of the government land leo tukiongea iko pwani, na mabwenyenye ambao haswani wa kutoka bara wamechukua advantage ya kwamba haya ni mashamba ya serikali, wameyanyakua na kuwanyanyasa wa pwani. Mpwani amebaki squatter mahali kwingi mpaka leo, ili hali yuko na ardhi nzuri na safi. Ni jambo ambalo lasikitisha.
Shikilia hapo hapo mheshimiwa, ni utangulizi tu huo, ametoa sababu zake za ni kwa nini pwani ijitenge. Mshauri Babu wa Kasiaka, sababu za tosha hizi
Nafikiri kuna sababu ambazo tunaziangalia kuanzia mkataba wa sultani pamoja na wapwani, lakini vilivyo tunasahau kuangalia na msultani alipomtawala yule mpwani alimwathiri kivipi. Kuna vile ambavyo msultani alimfanya mpwani akaonekana ni mtumishi wake tu, kwa sababu kama sultani alikuwa na mtawala mpwani, je, sultani alimsaidia namna gani mpwani kujikwamua kutoka katika ule ushenzi na akawa kwamba anakubalika kama mtu, waona? Lakini utaona kwamba kule kutawaliwa kwa sultani kidogo kulileta kitu ambacho kiliwagandamiza pia wapwani. Mimi nataka kuangazia swala la elimu, kwa sababu pwani kidogo ukiangalia imewachwa, ilisalia nyuma kielimu, na elimu tuliyoipata sisi watu wa bara ni kwamba tulipata elimu ya kimagharibi ambayo ilikuja na Wakristo. Lakini pwani pengine wakati Uislamu ulikuwepo, elimu walioipata mara nyingi sana ukizingatia dini ya Kiislamu, elimu ambayo ni ya kidini, ya madrasa, ambapo hakuwa na elimu ambayo ni ya tumeipata sisi ya Kikristo ya kimagharibi, walioita ya maendeleo, walioita elimu dunia.
ya madarasa, ya maendeleo.
Kwa hivyo utapata kwamba wapwani wengi walibaki kusalia kusoma madrasa, elimu ya dini, alafu ikawa kwamba yule sultani pengine aliridhika na wao kuweza kukubali dini mwanzo na kusoma madrasa zaidi kuliko kuingiza ndani elimu ambayo ilikuwa inaleta maendeleo. Sasa hilo tatizo pia likawako kwamba wapwani wakawa wameathirika kiasi fulani.
Na
Naomba kuchangia hapo.
kwa hivyo unamlaumu sultani, hulaumu Kenya.
Sasa kwa sababu yeye wakati ambapo unamtawala mtu lazima vile vile usichukue advantage ya ujinga wa mtu ule alafu kamgandamiza sana akawa pale.
Kama mheshimiwa ameilaumu Kenya. Naam.
Unapomtawala mtu pia mfanye mtu ule aamke, atoke katika ule usingizi, mchanue, ajifahamu kidogo.
Naam. Naam. Naam.
Kuna kule kutokumchanua mtu wa pwani akabaki pale. Sasa bara huku wakati ambapo Wakristo walipokuja elimu ikawa imeendelea.
Naam.
Hilo lipo. La pili, anaposema mambo ya shamba,
Wacha achachawize mwanzo.
wacha niseme kidogo.
Kabla uendelee babu, wacha achachawize alafu ni.
Kabla uendelee babu. Nafikiria ni vizuri nirudi pale ambapo kwamba umetoka, maana yake mimi nimeanza upande mwingine, umeshaanza upande mwingine.
Natoa sababu yangu.
Ukisema ya kwamba sultani, nakubaliana, unatoa sababu zako.
Naam.
Ukisema kwamba sultani ndiye alichangia pakubwa mpaka kwamba elimu pwani iko chini, hapo nitakosana, nitakosoa.
Hamna noma.
Maana sultani asilia yake yeye ni Muislamu.
Naam.
Na dini ya Kiislamu inatambulika si pwani peke yake, lakini ulimwengu mzima.
Naam.
Msultani Islamu ilikuja ikaingia, lakini tukumbuke pia elimu ya kawaida pia ilikuja ikaingia. Nafikiri ilikuwa pwani kulikuwa mahali ya kwanza kabisa ambapo kwamba hawa walikuwa wanaitwa missionaries kina Dr.
Dr. Krapf.
Krapf wakakuja wakasettle pale na pia elimu ikaanza kupanda hii ambayo kwamba ya kawaida. Lakini
Lakini mheshimiwa, mbona ilitoka hiyo elimu ikapanda huku?
Sasa hapo ndipo
nataka sasa, hapo ndio nataka kumjibu.
Naam.
Wakati tu sasa mamlaka yamerudishwa kwa serikali ya Kenya, tuliona ya kwamba msisitizo uliwekwa kwa sehemu fulani za nchi hii na kwingine msisitizo ule ukawa haufanyiki. Pili, kuna vifaa ambavyo kwamba vinaambatana na mambo ya elimu. Tukiangalia vitu kama madarasa, majengo yale, miundo misingi ya elimu, tukaona kwamba zaidi kuliangaziwa sehemu zingine za bara, kule kukaachwa na dini ya Kiislamu.
Miundo misingi
Hivyo basi hata ule uchi wa elimu ingawaje ulikuweko na tuko na mababu ambao kwamba tunaweza tukataja leo kwamba walizingatia, lakini kwa uhaba ya rasilimali kumekuwa vile kulivyo, na ndipo hata kwingine pia tunachangia katika zile sababu nyingi za kwamba si hapana, si swala,
wa rasilimali. Kwa hivyo si swala la kwamba sultani aliwafanya kwa waji.
pengine kuelezea
si swala, maanake sultani ni dini tu.
Naam.
Dini ile ya Kiislamu ambapo nimekuambia kwamba inatambulika ulimwengu mzima.
Kote. Naam.
Kwa hivyo ile si sababu ya kufanya mpaka mpwani kwamba hati sasa amekurudi nyuma kwa sababu ya dini.
Na akubali kwa sababu alikubali kutoka mwanzo.
Hapana, si ndio hapo basi
Babu, hoja yako ya pili kabla ya kumleta Susan.
Lofti kidogo kidogo hapo, manake tunapotizama tumesema vizuri kwamba mishonari alianzia pwani, si ndio?
Naam.
Akaja kina Ludwig Krapf kina nani. Ilikuwa kuwaje kwamba kama alituletea elimu hii ya kimagharibi, mbona ilikuwa kwamba pwani haikupokelewa elimu hii mwanzo mwanzo? Kwa nini huyu mishonari hakuweza kuifundisha ile elimu pale, ikawa alipokuja bara ndiye akaileta? Sasa nafikiri kulikuwa na upinzani fulani kutokana na dini iliyokuwa imeenea, nadhani, nasema nadhani, na pia kulikuwa na upinzani fulani kutoka na tamaduni zetu na mila, ambapo tulikuwa tunaamini mambo fulani.
Naam.
Lakini kuna jambo ambalo amesema nakubaliana naye kwamba baada ya uhuru, baada ya mkataba ule wa sultani pamoja na serikali iliyokuwa inachukua madaraka, wanasema serikali ilipochukua madaraka ilichukua madaraka ndio ya mtu mweusi, lakini bado ilikalia kiti cha beberu.
Naam.
Sasa ndo manake
Ukoloni mambo leo.
ukoloni mamboleo
ikakalia kiti cha beberu kwamba ikawa yale mashamba yaliyokuwa ya mbeberu yakawa yalibadilishwa yakachukuliwa na watu ambao walikuwa ndani ya serikali. Kwa hivyo ikawa alibadilisha rangi ya mtu lakini hakubadilisha yale maongozi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wapwani wakawa wamesalia nyuma, na pengine tusikatae, pengine kulikuwa kuna upinzani wa dini. Dini zilikinzana. Unaleta dini ya Kiislamu na Kikristo, lazima kuwe ni maeneo ambayo yalitengwa rasmi kwamba haya ni ya Uislamu, haya ni ya Ukristo.
Naam.
Angalia Wakristo walipokuja bara walitenga maeneo kama wamishonari wa Kipresbiteria walienda Kenya ya kati, Wapentekosti wakakwenda magharibi, Wafrenzi wakatawanyika, wakajikatia maeneo ambayo wao waliyamiliki, ikawachiwa Uislamu.
Naam. Naam. Kwa hivyo pwani ikaachiwa Uislamu.
Kwa hivyo sasa ikawa inapuuziwa kwa sababu inaonekana dini fulani imechukua. Lakini kuna kosa pia baada ya uhuru kwamba serikali iliyochukua haikutaka kubadili.
Hapo ndo mheshimiwa yuaja sasa.
Na naweza kusema kidogo kabla hajanikata kalima, kwamba pale pale ilipochukua serikali ile uongozi haikutaka kumfanya yule mpwani ajihisi sasa ni Mkenya kivipi.
Naam.
sasa unaweza kukubaliana
Sasa ni Mkenya kivipi? Sasa huyu bwana haki zake napata namna gani kuwa Mkenya? Unaona? Sasa ikapuuza ikasema kwa sababu Muislamu na amekubali, madamu amekubali kuwa Mkenya, hamna noma, aendelee na mambo yake.
Naam. Madam Susan, babu amechanga na kuelezea, labda sijui kama ndio yakubali sababu hizo za tosha wa pwani wajitenge ama bado sababu hizo ni hafifu, wewe wasemaje?
Mimi kusema, unajua, kama mwanaharakati wa amani nitayakataa ya mheshimiwa kutengana na sisi.
Naam.
Maanake ukiangalia yeye pwani kaambiwa basi jitenge. Nimeenda Turkana na natumai pia umefika pale. Hata wao kwa kweli, hata kaa kuna watu ambao wanaweza sema watajitenga, naona wale sana. Kwa hivyo kwangu ni kweli, kwa sababu wale yale mambo yako pale pwani kule hamna
Wale wa Turkana kwa nini? Pwani ni afadhali.
kabisa kabisa. Lakini sasa
kidogo kidogo
Kidogo kidogo,
goja tu, si
kidogo tu madam, kidogo
wacha kidogo.
umeongea sana pia mimi niongee.
nataka aendelee, nataka aendelee, sijasema namkatiza, lakini nataka aelewe nimeanzia wapi. Tulikuwa na mkataba, wacha wale wamenyanyaswa, wako na haki yao ya kwanza, wamenyanyaswa,
Nimeelewa.
Lakini hawana mkataba.
lakini pwani Tanzania haikuwa moja pamoja na Kenya. So endelea.
Mheshimiwa, na unanifanya kama ningekuuliza uko upande gani wa siasa, lakini sitakuuliza.
Naam.
Maanake kwa wakati huu Kama Kenya hatuhitaji kutengana, twahitaji utangamano, tukue pamoja, uwiano.
Naam.
Na ninamuelewa venye anavyosema, na pia namshika mkono, namunga mkono Babu.
Naam. Babu.
Maanake anasema unaweza toa watu ukoloni fulani, lakini huo ukoloni wanaendelea nao. Na nikichangia mambo ya elimu, tukiangalia pwani, dini ambayo imekomaa pale ni Uislamu. Na ukiangalia Uislamu, sijui kama Lofty wewe ushaelewa vizuri, na sijui kama mheshimiwa ni Mwislamu, unakuta ile elimu ya madrasa inachukua miaka kadhaa, inatakiwa iendelee.
Naam.
Yule mtoto aikiingia elimu ya magharibi, wewe unasema elimu endelezi, utapata dunia, utapata wakati umepita.
Elimu dunia.
Kwa hivyo mimi nitakubaliana, unaweza nitoaje utumwa wa kujijua mimi? Na pia nakubaliana na yeye, kuna mambo ambayo pale pwani yametendeka ambayo kweli yanamuudhi yule mwananchi wa pwani. Maanake venye amesema kama ni mashamba, utakuta mashamba makubwa makubwa si ya wenyeji. Lakini hilo mimi kwangu si jambo tosha, tosha sisi kutengana na pwani.
Si sababu tosha. Aha. Mheshimiwa, mtajitengaje?
Ni vile naona unanipeleka mbio, lakini zile sababu zenye ziko ndugu yangu ni nyingi.
Hazijaisha. Ongezea mbili alafu tuelezee mtajitenga vipi.
Wacha kwanza nikuongezee moja tu.
Naam.
Sisi watu wa pwani tumeambiwa tuko pamoja na Kenya na tumewekwa pamoja na Kenya.
Naam.
Tukiangalia nafaka na zile natural resources ambazo kwamba ziko pwani, wa pwani tumebarikiwa. Nimeongea mambo ya mashamba na nikakwambia tatizo sugu ni kwamba karibu mashamba yote yako na watu wa bara. Mwenyeji pale anaweza kuwa na hata eka elfu nzima, lakini hana title.
Una mfano mheshimiwa wa haya mashamba makubwa ambayo yako na wabara?
Oh yes, mingi sana.
Kwa mfano
Hata rais wetu Kenyatta. Kenyatta nafikiria kuanzia Kiunga mpaka Vanga, hiyo shamba yote ilikuwa ni kama yao. Hebu nenda Taveta, sijui nani mkare wa mtu wake wa zamani alikuwa kule mpaka akarithi zaidi ya eka 30,000 kule za shamba. Hilo ni dhihirisho tayari, na huyo ni mmoja tu, na ndio sababu unaona mpaka hii ripoti ya Truth and Justice,
Justice Reconciliation Commission.
mambo mengine hayafichuliwi kwa sababu ya mambo kama yale. Hiyo ni moja. Lofty, nataka kukwambia kwamba Kenya tuko kabila 43. Pengine juzi limeongezeka juzi tuko 40.
Kuna nyingine iliongezewa ya Wahindi.
Nataka nikuulize, Kenya hii iko na parastatals ngapi? Kenya hii iko na zaidi ya parastatal 230.
Nyingi.
Basi iwapo kwamba haki ni iwe haki, katika 42 tribes tungetarajia msipate nyingi, lakini angalau pateni hata kama ni tano. Nataka unitajie moja pwani na usinitajie KPA. Manake hiyo hata ni juzi tu. Nitajie moja kati ya hizo parastatals zote.
Ama Coast Development Authority.
Hata Coast Development Authority yenyewe kisha bado ni mtu wa bara. Kuja Coast Water Board ni mtu wa bara. Kuja Mombasa Water Board ni mtu wa bara.
Kwa hivyo ile poti
Kuja kwa sasa embassies za Kenya. Kenya iko na embassy gani? Ngapi? Kenya iko na zaidi ya embassy 200 ulimwengu mzima. Nipatie wanne wa kutoka pwani ambao kwamba wameajiriwa kama ambassadors.
zipo hapa.
Zipo hapa, na nani mwingine?
Na tukiambatanisha na elimu
Kuna yeyote mwingine?
Sijui kama
na
Hizi ngoja.
ningeweza kusema kidogo.
Nataka hizi ndizo sababu.
Manake pale tusiposema itakuwa kidogo kama manake itakuwa kama kidogo tuharibu.
Utachangia utachangiwa babu. Lakini nataka nikwambie hizi ni baadhi tu.
Naam.
Ni baadhi. Na ndiposa unaona ikifika wakati wa serikali, wa siasa, ndio mpwani sasa anaanza kutambuliwa.
Naam. Naam.
Saa hizi utapata kina Mung'aro ndio anatambuliwa kwa sababu alitumika kuleta watu kwa Jubilee.
Akina Mustafa Idi
Kina Mustafa. Mimi ningemuomba Rais Moi, I mean
Kenyatta.
Rais Kenyatta. Saa hii ikiwa yeye anataka kudhihirisha kwamba kweli ako na upendo na mtu wa pwani, hebu ampatie kazi Mung'aro. Wacha ampatie kazi Mustafa, aache kurandaranda ili hata sisi tuweze kuona kwamba kuna lile ambalo kwamba anatuthamini nalo. Lakini iwapo kwamba dhulma hizi zitaendelea, Mpwani hatakuwa na sababu ingine, lazima ataomba kujitenga kivyake na ateseke kivyake na Kenya iteseke.
Ateseke kivyake. Naam.
Wajua, anazungumza vizuri mheshimiwa, lakini swali langu nauliza kwamba manake ule mkataba aliutaja, mkataba ulikuwa kwa sultani pamoja na serikali ya Kenya na malkia wa Uingereza.
Naam.
Sasa ule mkataba ulikuweje? Manake pengine watu hawaelewi ndani ya mkataba ulikuwa unasema namna gani kuhusu rasilimali za pwani, kuhusu mashamba ambapo wakati ule yalikuwa yanamilikiwa.
Ule mkataba.
Sasa ni kuelewa ule mkataba ulikuwa unasema namna gani, tukiwa tutaungana na nyinyi, rasilimali hizi tutakuwa namna gani, alafu hali ya elimu itakuwa namna gani? Mambo haya yakaulizwa ya msingi ili kwamba huo mkataba tumeingia, ikiwa hayatatekelezwa haya tuliyokubaliana nanyi katika mkataba, tuna haki ya kufanya nini? Kujitenga.
Kwa hivyo nataka waanzie hapo.
Yani sasa hapo ndo tunajiuliza maswala ambayo ni ya ukweli, kutaka kujua ukweli.
Naam.
Maanake kama tulikuwa na viongozi pale awali pale pwani, wao wana ukweli na ushahidi kwamba kulikuwa na mkataba, wanauelewa. Je, wakati tumepata uhuru wakawako wale viongozi waliufuatilia na kuona serikali iliyokuwa inachukua mamlaka ilifuatilia kutekeleza huo mkataba ama hapana? Wakati pwani inabaki nyuma kielimu, wale viongozi waliteta. Wakati mashamba mengi yanachukuliwa na mabwanyenye, sababu mashamba yalikuwa na wazungu na Waarabu na kadhalika, yalipochukuliwa na watu, wale viongozi waliokuweko waliteta, wakasema bwana, katika mkataba tulisema mashamba yakichukuliwa watu wa pwani wapate asilimia fulani, alafu wengine ikuwe hivi.
Naam.
Kenya ni serikali, ni nchi ya kibepari, kikapitalisti. Sasa katika ile hali ya kikapitalisti, walipopata serikali, mashamba yakabaki ya serikali yaweze kuleta pesa ya chumi yaendeleze nchi. Lakini sasa kama ilipata pesa, mgao wa faida inakuwa namna gani?
Mheshimiwa.
Lakini iwapo tutasema kwamba tunataka kujitenga tu kwa sababu watu wengi wanaoendesha parastatal watoka bara, basi tunaingiza chuki.
Kabisa.
Hatuendi katika kutafuta ukweli wa kina wamesababisha sisi kubaki nyuma.
Naam. Mheshimiwa, mkataba ulikuwa wasemaje? Mmemfuatilia kwanza?
Nimemfuatilia vizuri sana mkataba. Kusema kweli, baada ya kwamba sasa pwani imeshachukuliwa imekuwa pamoja na Kenya, ilikuwa rasilimali, kwa upande wa rasilimali zote zilikuja kulingana, zilianza kugawanywa kulingana na katiba ya Kenya sawa sawa, ingawaje kuna sehemu ambazo zinadhihirisha mpaka leo ya kwamba title deed, more especially mainland north yote utapata haina government land ya Kenya, ile bado iko kwa Sultan of Zanzibar, iko under the Mazrui, hiyo title yote kubwa, kumaanisha kwamba katika yale mikataba kuna rasilimali ambazo kwamba zinaonekana zilikuwa bado labda zimebaki na mpwani.
Sawa sawa na maeneo yote.
Kwa udhaifu wa mpwani kile chake hata yale mashamba ambayo kwamba sasa alikuwa na wazungu yote alikuja akashukuliwa. Maanake sasa mkataba ule ulikuwa unachanganya katika ile rasilimali ambazo kwamba mpwani ako nazo na Kenya ambayo kwamba rasilimali iko nazo kulingana na katiba ambayo ilikuwa kwa wakati ule.
Naam.
Kwa hivyo hizo tetesi hizo si tetesi za kusema ati mpwani anafanya tu kupiga kelele kwa yonyanyaswa au yotafuta sababu. Ni dhihirisho ambalo linaonekana pale.
Naam.
Na akitaka hata yeye mwenyewe aingie Regis Mombasa afanye search na atapata yale ambayo kwamba mimi namuelezea yeye.
Asante.
Lakini hata hivyo babu aelewe ya kwamba kuanzia pale ambapo kwamba Mombasa ilichanganywa na Kenya mpaka leo ni muda mrefu. Na muda mrefu ule kuna mambo mengi ambayo yamekoseka. Laiti pengine mambo yale asingekoseka kufika kiwango kile ambacho kimefika, mpwani asingeanza kudai ya kwamba ajitengane kwa hivyo Yes, atengane na Kenya.
Na Kenya.
Kwa hivyo hilo pia ningemwomba mshauri ndugu yangu aliangazie, alifikirie.
Aliangalie. Naam, wacha babu, kabla kuja kwako nasikia makofi kule nyuma. Wacha nishirikishe washiriki wangu, manake swala zito hili. Twauliza, je, swala la kujitenga kwa pwani na maeneo mengine litaleta haki ama si njia mwafaka ya kutafuta usawa katika nchi yetu? Naam, tunaanza na nani pale? Naam, bwana, jina alafu tupe maoni. Iko sawa kabisa.
Jina naitwa Justus Katama. Mimi ni mkazi wa Kilifi South. Mheshimiwa ni mbunge wangu. Mimi ninaona ni ukweli tujitoe Kenya. Mombasa tukuwe ni watu wenye tuna zigavani wenyewe, kwa sababu zenye zinachangia, kama mheshimiwa venye amesema, kulikuwa na ule mkataba wa Sultan tu ukaisha, national government ikachukua, national government ikakuwa sasa hiyo ndio ni kama yenye inatu rule. Sasa unajua kama unatu rule chenye tulikuwa tukifanyiwa na Sultan, lazima kukuwe na mabadiliko, ndio nione kuko na ile difference ya kuwa siku anafanywa ABCD, sahii nafanywa hivi na hivi. Sasa kwa sisi wakazi wa pwani, wale wenye wanasema wa Coast ni wavivu, mimi siungi mkono hilo jambo, kwa sababu Kwanza nataka nitoe references. Unaona kama Mombasa Port, 80% of the guys who are working in Mombasa, they are just guys from up countries.
Naam.
Sisi wa pwani wenyewe tukienda pale kuomba kazi, waangaliwa certificate zako, jina ni nani, na pwani ni yetu. Watu wamesoma, wamefanya forklift ziko pale, hawapewi hizo kazi, wanapewa kazi za kuload ma mail na kuoffload mail. Sasa mimi kama nitakuwa niko na karatasi zangu na pwani ni kwetu, wanipatia kazi ya kupakia meli na nimesoma, karatasi niko nazo, mbone nifanye? So hilo ndo sababu wanasema ni wavivu. Si uvivu, ni ile kazi yenye hatupewi hizo nafasi.
Hampewi nafasi. Kwa hivyo hiyo kwako pia ni sababu ya kutaka nyinyi mjitenge.
Hiyo ni sababu kwa tujitoe. Pili, unyanyasaji, tumenyanyaswa vya kutosha. Mimi kitu mfano mashamba, huo mfano wa mashamba, asilimia kubwa ya watu wenye wako na mashamba pwani ni wa bara, hao matajiri.
Mimi naitwa Lewis Mramba. Natoka Mombasa County. So niliposikia huu mjadala kasema kivyovyote lazima nifike nije nichangie. Ya, lakini kwanza ni kulingana na Babu Kasiaka na mshauri wakiongea kama wa Coastarian ama wa pwani wako na ushenzi fulani, walipata ushenzi fulani maybe kwa sababu ya elimu duni, walidunishwa na sultani. So kwa sababu si ni wanyonge kulingana na yeye Babu Kasiaka, usitunyime haki yetu kwa sababu si ni wanyonge. Mnyonge sijui ufanye nini na haki yake mpe.
Galamoe haki yake mpe.
Sasa so ukisikia haki yake mpe.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpe.
So ukiona mtu analilia jambo kama la secession, si jambo dogo. Inamaanisha kuna mengi ambayo ameyapitia sana ambayo yanamuumiza sana.
Kwa mfano,
Mengi yanamuumiza sana. So sababu ni nyingi sana. Kwa mfano tukidiscuss sababu tutashinda hapa. Tutashinda kwa sababu ni nyingi sana.
tuko tayari tushinde. Kwani iko nini?
Jambo la kwanza nikiongezea tu kwenye hilo jambo la mashamba. Jambo la mashamba. Sisi tayari saizi jambo la mashamba wa pwani tunatongozwa na mashamba tupiane kura. Mtu anangojea paka wakati wa kura umefika, anagawanya title deeds ama hatimiliki ndio wapatiwe kura. Anaeleweka lakini hapo. So mashamba tuko nayo hatupewi hatimiliki. Hiyo tayari ni unyonge, kunyonge, hiyo tayari nini?
Dhulma.
Marginalization, hiyo tayari kunyanyaswa. Unangoja mtu wakati kura zimefika, wakati wa uchaguzi, mwatongozwa na mashamba yenu, mpewe vyeti, mkapige kura mtu fulani.
Naam.
Hilo jambo la kwanza. Kuna pale Vipingo Ridge pale, kila mtu afikia analijua hilo shamba, hilo Vipingo Ridge. Lile shamba lilikuwa la mababu zetu. Babu ya baba yangu aliishi hapo. Wakati hiyo area Vipingo ilichukua hiyo shamba, ilipotoka ikachukuliwa na serikali, sijui ikapatwa nani, wakati mradi wa sijui nani issue ya Vipingo Ridge. Wakasema wataajiri watu kazi. Hilo shamba mababu zetu wenye walikuwa hapo sasa, the current nani elders wali strike, wakaenda kwa migomo, wakapigwa vilipuzi machozi mpaka babu wengine tukapoteza, wali dead, walikufa. Wazee wengine walikufa wakipigania hizo mashamba. So sisi sasa tuko kule pwani, lakini hata mimi kwa shamba letu tayari hata nikiwa na milioni kama 10 siwezi kufanya mega project kwa sababu niko na hofu anytime naweza kufukuzwa na kama squatter na niko kwetu.
Ushasikika. Lewis Mramba, asante. Binti hapa chini, naam, wewe msukumie kipaza sauti.
Kwa majina naitwa Cynthia Mkoya. Kujitenga, pwani kujitenga, siungi mkono.
Haungi mkono.
Siungi mkono kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu, okay, wanataka kujitenga, yes. And then kitu chenye wanasema wanataka kujitenga ni kwa sababu ya lands nini hizo vitu zao. Sasa kujitenga na Kenya huwa tunasema okay, Kenya kuna rights mingi Kenya. Wakijitenga na wanaitikia ni wanyonge, si then siwaitikie
Hao wamekataa hao wawili, wanasema si wanyonge. Wanasema hawajaitikia ni wanyonge.
kama hawajaitikia ni wanyonge, then wasijitenge. Wakijitenga sasa wanaitikia ni wanyonge.
Na mpatie mwenzako nyuma yako, nyuma tu kabisa pale. Na
Siungi mkono pwani kujitenga.
jina lako?
Kwa majina naitwa Sadia. La pili ni kwamba wakijitenga sisi wote
Unatoka kaunti gani?
Natoka kaunti ya Nairobi.
Nairobi, naam. Aha. Kwa nini wakataa?
Mimi nakataa kwa sababu kitu cha kwanza ni wamechukua vitambulisho ya kana kwamba wao ni Wakenya. Kama wao ni Wakenya kabisa haswa, ni utakuta katika registration wao ni Wakenya. Kama hawangelitaka kuwa Wakenya wangelijitenga kitambo, si sahi. Mambo juu sasa mambo yamekuwa magumu, maji imeshinda unga, sasa imekuwa wajitenge. Mimi sikubaliani.
Kwa nini mambo yamekuwa magumu?
Si wao wanasema watu wa bara, watu wa Twitter, sisi watu wa bara kwamba tuwanyanyasa. Kusema kweli watu wa bara, wacha tujiite watu wa bara, tuna bidii. Bidii yetu ndio inatupa kila kitu tunachotaka.
Naam.
Na kana kwamba kama wao wangekuwa na hiyo bidii ya kutaka kusonga mbele, hawangekuwa nasema wananyanyaswa. Wana sauti kama watu wa pwani, wana sauti. Mbona unyamaze, unyanyaswe, unyanyaswe, alafu kisha unapofika mwisho ndo unaanza kusema hapana, sasa mimi wacha nijitenge. Nina sikubaliani nao. Wangeanza kupiga nduru mapema, hayangefika hapo.
Mimi
Mikono mingi, lakini tutachukua pumziko, alafu tukirudi mheshimiwa atakuwa anachachawiza haswa hili la mbona kunyamaza.
Aha.
Exactly.
Alafu hili nitaanza na mheshimiwa, tutachukua pumziko.
Na wajua
Mtazamaji, ni mjadala moto, Pwani kujitenga. Usiondoke, Kimasomaso kinachukua pumziko.